بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ni furaha kwa mara nyingine kukutana na maikhwa katika msikiti wetu huu leo, ikiwa ni Ramadhani ya 10, na masiku yanayoyoma, masiku yanaenda. Yaqulu Allahu ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Inshallah leo tutaangalia umuhimu na fadhila ya hii Qur'an. Tukiingia katika mada yetu, Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Ukasema wewe huna time, ukasema wewe uko busy, na ni mwezi wa Qur'an, basi sijui utapata miezi gani mingine ya kuisoma Qur'an na kuikamilisha. Hivi kuna watu washafanya khitma, kuna mwingine ashafanya khitma mara moja, kuna mwingine ashafanya mara mbili, kuna mwingine ashafanya mara 10. Kila siku yeye yamaliza Qur'an. Ikiwa hatutoenda mbio na kuisoma Qur'an na kuizingatia katika huu mwezi wa Ramadhani, basi hakuna miezi mingine tutakuisoma Qur'an. Malik idha dakhala Ramadhan yafirru min qira'ati alhadith wa mujalasati ahli alilm wa yaqbilu ala tilawati alquran. Malik alikuwa ikifika mwezi wa Ramadhan anawacha kila kitu, mpaka mujalasatu ahli alhadith anawacha, wa yuqbilu ala tilawati alquran. As-salafu salih walikuwa wanafanya khitma kwa siku mara moja, siku moja yeye anakamilisha Qur'ani nzima. Sasa tujiulize, mimi na wewe mpaka sasa hivi tumefanya khitma mara ngapi? Na la kushangaza, labda baadhi yetu kuna wengine bado Qur'ani hatujaishika. Hii itakuwa ni ugonjwa, hii itakuwa ni mauti, kwa sababu ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpaka sasa hii Ramadhani ya 10, ikiwa hujaanza kusoma Qur'an, basi ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yataka tufanye nini? Yataka tufanye nini? Malik ilikuwa ikifika Ramadhan anawacha kazi zake zote, wa yuqbilu ala tilawati al-Quran.
Tukiangalia hadith ya Abi Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul iqra'u al-Quran, iqra'u al-Quran fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Hadithi ya Abi Umama Al-Bahili asema nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema isomeni Qur'an fa innahu yati yawma alqiyamati shafi'an, hii Qur'an itakuja kukushufaia siku ya Kiyama. Sisi leo hatuitaki Qur'an. Sisi leo maal asaf, tusiende mbali, ukimzaa mtoto wako wachache sana utasikia shekh ama imam ama ustadh, nimekuletea mtoto wangu huyu, nataka mwanzo aanze na Qur'an. Kuna hawa watu wala si wasifu, tuangalie Wasomali, wala hatuzungumze kuhusu nini, tuwaige Wasomali. Mimi Wasomali dini zao nazipenda sana. Msomali mtoto mdogo mpaka kama huyu mwanzo anapelekwa kwenye Qur'an mwanzo. Unajua, tuseme ni kweli, anapelekwa katika Qur'an mwanzo, anasomeshwa Qur'ani, anahifadhishwa Qur'an. Mtoto mdogo ya kusomea Qur'ani kama sijui vipi. Sasa akimaliza ana miaka 7 miaka 8 ndo anatiwa skuli. Sasa anapelekwa skuli. Akipelekwa skuli, akili yake isa kuwa safi kwa sababu ya Qur'an, akili yake iko fresh. Sasa akiletewa ile mambo ya skuli na mambo ni mambo sahali, kwa sababu ile akili isha practice, ishafanyiwa practice ku grab, ishafanyiwa mazoezi, aweza ku grab vitu. Mwalimu akiingia darasani akifundisha mathematics, a half times base times height, find base, find the height. Yuko sharp, oh, base ni hii, height ni hii, so I can calculate aje na result, kwa sababu akili yake iko sharp. Lakini leo mtoto wa skuli, mtoto akiingia skuli mathematics akwambia sielewi. Akiingia darasani chemistry, mwalimu afundisha, ehe, water H2O, ehe, find the moles. Leo taingia kwenye topic ya moles. Haya, watu wanakimbia darasani. Leo taingia biology. Haya, let's discuss about the skin, the epidermis, the dermis, the blood vessels. Mtoto haelewi. Mwalimu anamwangalia, huyu atamaliza saa ngapi? Mwalimu, kengele ipigwe atoke, kwa sababu akili yake haijazoea kugrab, akili yake bado iko giza. Sasa mtoto atakwambia mimi sielewi skuli. Haya, ushaharibu kwa skuli, madrasa ndo inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Skuli kushaharibika, mzazi alikuwa yafadhilisha skuli, skuli ashaharibu, akwambia baba, mimi sielewi skuli, ashaharibu huko huko. Madrasa ndo ushamtoa kitambo, amefika fasuli zani ushamtoa, ndo huko inna lillah, huko mkufa kabisa, huko hata usihitaji. Ndio leo tembeni katika madaris, Wanaosoma katika madaris ni watoto. Mtoto akifika miaka 15 akwambia baba, sitaki tena madrasa. Ah, toka kwa madrasa, maliza skuli. Hebu Ramadhani ikimalizika, tutembeni katika madaris, tusende mbali, hapa kwetu Malindi, nenda madrasa hii, madrasa hii, madrasa hii. Watoto ni wadogo, tutawahesabu. Watoto wakubwa wako wapi? Miaka 20, miaka 22, miaka 20. Huyu alikuwa amfika secondary, babake akamtoa. Kama ambaye madrasa wanaosoma ni watoto. Ukibalighi wewe ni haramu kusoma madrasa. Ndio maana leo mtoto utaona amemaliza form 4 amekaa nyumbani, hakuna kazi, hakuna bazi, kwenye dini kashaharibu. Ustadhi, njoo mzungue huyo, hapati kazi, hapati, ashaharibu. Mtoto kamaliza form 4 lakini hana kazi, amekaa nyumbani, amekuwa mzigo kwako. Sasa baba, tumeidharau Qur'an, tumeidharau elimu yetu ya dini. Mtoto kitu cha kwanza akisoma Qur'an, akihifadhi Qur'an, akili yake inakuwa inapata mazoezi, inapata training ya kuhifadhi mambo. Akimaliza ukamtia skuli, skuli haizi kukusumbua. Result zikija zitakuja result nzuri, kwa sababu mtoto tangu aanze ashazoea yeye mazoezi. Kuna mzazi nilipokuwa madrasa ankuja kwangu, mtoto wake alikuwa haji madrasa. Alipokuja yule mwanafunzi nikamwambia nenda kaite mzazi, ulikuwa uko wapi siku zote? Akanitolea visababu, nikamwambia no, sitaki kuzungumza na wewe, kaite mzazi, mama ama baba. Akaja na mamake, akaenda kuita mzazi. Kukaa na huyu mama mzazi, nikamwambia huyu haji madrasa, amekosa masomo na mtihani kesho kutwa. Sasa hataweza kukaa mtihani kwa sababu masomo zishampita, atatuletea result mbaya, atatuaibisha, na hawezi kufanya mtihani kwa sababu hakusoma. Wajua ustadh, huyu hana time. Kivipi? Akitoka skuli, akitoka nyumbani kwenda skuli ni saa 12, akiregea skuli ni saa 11, arudi zake nyumbani saa 11. Ehe, ikifika saa 11 apumzike 1 hour mpaka saa 12. Baada ya maghrib ana tuition ya skuli. Ehe, hiyo tuition yaenda mpaka saa 3. Ehe, ikifika saa 3 ana homework ya msubiri ya skuli, afanye homework ndo alale. Kwa hivyo huyu siku ya kuja madrasa atakuja siku ya Jumapili peke yake, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi apatikane, atakuja Jumapili peke yake. Na hiyo Jumapili pia utasumbuliwa, saa 8 hatakuja madrasa. Ehe, mbona wajua ankwenda kushinda kwa hababa, wajua hababa yake asikii vizuri. Hiyo siku ya pili saa 8, mbona hakuja madrasa siku ya Jumapili? Ah, wajua ankwenda kushinda kwa shangazi. Sasa utamsaidia vipi huyo? Na labda anayechangia ni mzazi. Ukitoka hapa kuna tuition wewe, ukitoka tuition kuna homework, mtoto kapelekwa hivi.
Kumbuka hiyo miezi yote Qur'an haishikwi kwa sababu yuko busy, yuko busy, hana time. Mpangilio hatukuweza kumpangilia kama mzazi. Mtoto hawezi kushika Qur'an, mtoto hawezi kushika hadithi, haele, hana time, hana time. Akitoka huku ana huku, akitoka huku, hiyo Qur'an itashikwa saa ngapi? Hiyo Suratul Fatiha kuhifadhiwa itahifadhiwa saa ngapi? Wazazi atakatuamke, tukisema watoto hawana time, watoto itafika hawakusoma Qur'an. Ni tuwajue kuwapangilia. We mzazi mwenyewe kaa chini ujue kumpangilia mtoto wako. We mwenyewe jua kumpangilia mtoto wako. Bwana, mimi ukitoka saa 11 sitaki kusikia nini na nini na nini, nataka usome madrasa. Ukitoka madrasa ushampangilia mtoto wako timetable ni hii, lazima ifuatwe. Atasoma skuli, atasoma na madrasa, atasoma dunia na atasoma na dini. Sisi twafeli katika kupanga timetable. Ndio leo mwanafunzi asoma form 4 lakini hana jualo kwenye dini, azurura mitaani. Wewe maliza form 4 bwana, umemaliza form 4, azurura mitaani. Kwenye dini pia hayupo pia, zero, kwa sababu ile timetable hatukuweza kumpangilia, tukaharibu from the beginning, kisha tutampoteza yule mtoto. Kwenye Qur'an hakuna, kwenye dini hakuna, kwenye hadith hakuna, na kwenye dunia ambayo sisi twaienda kuipigia magoti pia hakuna. Wazazi yataka tuamke, wazazi yataka tuzinduke. Sasa mambo yanavyokwenda sivyo. Unajua kuna vita vingine ni kivita vya kisaikolojia. Wewe wapigwa vita kisaikolojia. Leo vita ya mapanga hakuna tena, zilipitwa na wakati. Leo ni kuweza kukupiga vita na kupiga vita kisaikolojia na kuteka kiakili tu, wewe hata hujielewi. Baada hapo nishakumaliza bila wewe kujielewa. Vita vya kisaikolojia, hakuna vita vya kushana na mapanga na mabunduki, hakuna tena sasa. Na kupiga kisaikolojia, kiakili, nenda na wewe kiakili. Huyu mtoto wa Kiislamu tutamfanya vipi? Tutamwekea set books, tutamwekea masomo chungu nzima, tutamwekea manini, the river and the source, damu nyeusi, sijui nini. Akimaliza hapo tumwekee na matuition. Wajua huyu mpaka umwekee tuition huyu akitoka skuli. Kwani hii ya skuli haimtoshi? Mpaka umwekee na tuition. Na hiyo tuition mzazi utalipa, si free. Mwalimu huyo akwambia mzazi, huyo mtoto wako lazima umwekee tuition, lazima, ama atafeli huyo. Ah, atafeli bwana. Haya, ngapi? Haya, kwa hawa ni hivi, atafeli usipomwekea tuition huyu, nakwambia. Kwani za skuli haimtoshi asubuhi mpaka saa 11 ushachukua temu yote, basi mtuletee na sisi 1 hour tusome naye kidogo. Pia huletewi, utaletwa siku ya Jumapili peke yake, na hiyo Jumapili saa 8 umpati, na mara nyingine Jumapili umpati kabisa. Unajua siku ya Jumapili ni siku ya kupumzika. Mtihani, changamoto kama sisi walimu tunapata. Mara nyingine utakaa huna la kufanya, lazima ukubali result. Utafanya nini? Utafanya nini? Kubali result, maisha yaende mbele. Wazazi tutaenda kuulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kijana, mpangie timetable. Ukiharibu from the beginning, Uko mbele ushahidi. Leo watoto wetu wanakuwa hawana time ya kusoma dini yao, hawana time ya kusoma Qur'an, hawana time ya kuhifadhi Qur'an. Ukiangalia hadithi nyingine ya Abdullah ibn al-Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, as-siyam wal-Qur'an yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah. Kufunga, sasa tuko katika somo, na Qur'an itakuja kumshufaia mtu siku ya Kiyama, itakuja kumtetea. Wewe waona wafunga bure? La, wafunga bure. Hii saumu unaifunga sasa hivi wapata dhiki, labda umezoea kula, umezoea kunywa, ukajinyima. Hii ni saumu. Ukiingia katika Al-Qur'an, ukaishika Qur'an wewe, ukaisoma kwa tadabbur, ukafika marhala mpaka ukaihifadhi, kwa sababu kuhifadhi Qur'an yataka subra. Waweza kuhifadhi Qur'an, lakini sasa kuimaintain, unajua kuna kuhifadhi kitu na kuna kuimaintain. Sasa kuhifadhi, waweza kuhifadhi ukachukua mwaka mmoja, miaka miwili, ushamaliza Qur'an. Sasa utaimaintain vipi ile Qur'an ikae? Waweza kuhifadhi, lakini wangapi mahafidh wako hapa? Huyu amehifadhi bwana, lakini hakuna kitu, kwa sababu hakuweza kuimaintain. Sasa kule kuimaintain ndio kazi, kuhifadhi si kazi. Sasa utaimaintain vipi ile Qur'an ipate kukaa? Ni kila siku lazima ufanye murajaa, lazima kila siku ufanye murajaa, kila siku ufanye murajaa. Sasa huko kufanya murajaa kila siku yataka subra, yataka subra, yataka time, yataka ujinyime na mambo. Sasa Mtume asema as-siyam wal-Qur'an yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah. Kivipi? Yaqulu as-siyam ya Rabb mana'tuhu at-ta'am wash-shahwa fi nahari Ramadan. Siyam itaenda kukutetea siku ya Kiyama, itasema ya Allah, huyu mja umemzuia kula na kunywa na mambo ya shahwa katika mchana wa Ramadhani. Wewe iweza peke yako mahali mtu hakuoni ukala, lakini ukajizuia kwa ajili ya Allah. Waweza kunywa, lakini ukajizuia kwa ajili ya Allah. Waweza kumkaribia mke wako, lakini ukajizuia kwa ajili ya Allah. Wayaqulu alquran ya rab mana'tuhu an-nawm bil-layl wan-nahar. Qur'an itakuja itasema, ya Allah, huyu usiku mzima alikuwa yuwasoma, mchana ameacha kazi zake, amechoka, yuko kazini, yuko msikitini, yuwasoma, yuwasoma Qur'an. Fashafi'ni fi, basi mtetee huyo mtu. Kwa hivyo tukae tujue ya kuwa hii somo ambayo tunaifunga na Qur'an ambayo tuisoma itakuja kututetea siku ya Kiyama. Kwa hivyo ibadallah, tukithirisheni kuisoma Qur'an ili tupate shafaa, Qur'an iende ikatushufaie siku ya Kiyama. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema takaffala Allah liman qaraa al-Qur'an wa amila bima fihi la yadhillu fi dunya wala yashqa fil akhirah. Maneno mazuri sana ya Ibn Abbas, asema amemdhamini Allah yule ambaye ataisoma Qur'an na ataifanyia kazi, yule ambaye ataisoma Qur'an na ataifanyia. Unajua kuna kuisoma Qur'an na kuna kuihifadhi na kuna kuifanyia kazi. Qur'an imekwambia, imekukataza kitu fulani, lazima ukatazike. Qur'an imekuamrisha kitu fulani, lazima ufuate. Sasa amemdhamini Allah atakaisoma Qur'an na kuifanyia kazi. Si wewe wasoma Qur'an, si wewe umeihifadhi Qur'an pekee, lakini huifanyii kazi, huifanyii kazi Qur'an. Kwa hivyo Ibn Abbas asema amemdhamini Allah atakaisoma Qur'an na akaifanyia kazi, la yadhillu fi dunya, hatopotea duniani, wala yashqa fil akhirah, wala hatopata fadhaa, hatakuwa ni mwenye babaiko, ni mwenye kuogopa siku ya akhira. Huyu Mwenyezi Mungu amemuhifadhi mwanzo duniani, hatopotea, la yadhillu fi dunya, hatopotea duniani. Kisha siku ya Kiyama watu wako katika fadhaa, baba atamkimbia huyu, mtoto atamkimbia mwenzake, lakini sahibu alquran hataogopa, hatakuwa na fadhaa. Lakini liman qaraa alquran wa amila bima fihi. Tukimalizia, wa min ahsani suhbati alquran wa tilawatuhu wa tadabburi maanihi wa tatbiqi ahkamihi, fa inna alquran yushibuhu hatta yaquduhu ila aljanna fi darajatiha alaliya. Kushikana na Qur'an na kuisoma na kuizingatia na kufuata ahkam zake na kuifanyia kazi, basi Qur'an itakupeleka peponi, pepo ya juu kabisa. Na haya maneno dalili yake kama fil hadith an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal yuqalu li sahibi al-Quran iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilatuka inda akhiri ayatin taqra'uha. Ukashikana na Qur'an, ukaisoma Qur'an, ukaihifadhi Qur'an, ukafuata ahkam za Qur'an, Qur'an ikakuamrisha jambo ukaifuata, ikakukataza jambo ukakatazika. Basi ukifanya haya yote, Qur'an itakupeleka peponi. Ndio hii hadithi yasema, yuqalu li sahibi alquran iqra wartaqi warattil kama kunta turattil. Utaambiwa sasa soma. Kila aya unaposoma waambiwa panda daraja sasa. Wartaqi, aya panda, warattil kama kunta turattil fi dunya. Kila ukisoma ndo unapanda daraja, kila ukisoma ndo unapanda daraja. Fa inna manzilatuka inda akhiri ayatin taqra'uha, wewe mwisho wako ni ile aya ya mwisho ambayo utaisoma. Utaambiwa panda.
Irtaqa, kama vile duniani ulivyokuwa ukisoma Qur'an, sasa hii isome kila aya, ukizisoma ndo wapanda. Sasa hii ni neema, hii ni fadla, hii ni ajiri kubwa kwa yule ambaye atashikana urafiki na Qur'an. Na kuisoma Qur'an si mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake, bali mwezi mtukufu wa Ramadhani yatakatuzidishe. Sisi tuna tabia kuisoma Qur'an na kuihifadhi katika Ramadhani peke yake. Ramadhani ikimalizika, tutaifunga Qur'an, maskani yako ni kwenye kabati wewe. Itakuja kufunguliwa Ramadhani ijayo, mwanzo ukifungua uanze kukuta mavumbi. Hadhihi musiba. La, bali Ramadhani ni kuzidisha. Ramadhani ni kuzidisha. Ikimalizika Ramadhani, Qur'an inaendelea. Kwa hivyo, ibadallah, tuisomeni Qur'an, tushikane na Qur'an na kuifanyia tadabbur na kuifanyia kazi, na vile vile watoto wetu tuwahifadhishe Qur'an, tuwasomesheni Qur'an ili tupate ajri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache, Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.